Ni fursa, anaoa mtoto wa kifalme. Simtania. Angalia. Lakini sasa Daudi, ni wewe uliambiwa ukapigane? Angalia mstari, nikimbia haraka, ule mstari wa 28. Na Eliabu mkubwa wake akasikia haya alipoongea na wale watu, hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Angalia, brother yake mkubwa anaanza kumdiscourage. Anaambia, wewe Daudi, nakujua kiburi ulicho nacho, umeacha kuchunga kule, umekuja kuvitazama vita. Mwambie nako, siko mahali nilipo. Hebu hakikisha watu watatu waambie, siko mahali nilipo kuangalia walioshindwa. Mwambie, siko mahali nilipo kuangalia walioshindwa, ila niko mahali nilipo kwa ajili ya kuleta majibu. Katikati ya watu walioshindwa, mimi nitaleta majibu. Katikati ya watu waliokata tamaa, mimi nitaleta majibu. Katikati ya watu waliolalamika, mimi nitaangalia fursa. Niko mahali pale kwa ajili ya kuangalia, sio ya kuangalia walioshindwa, bali niko mahali pale kwa ajili ya kupambana. Piga kelele, sema amen. Mwambie yako, siko kwa ajili ya kuangalia vita, siko kwa ajili ya kuangalia walioshindwa. Kina mama mniambie maneno haya, kina baba kaeni kimya. Kina mama tunaongea pamoja, mwambie niko kwenye ndoa, sio kuangalia mume wangu jinsi anavyoshindwa, ila niko mahali pale kwa ajili ya kuleta majibu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Wafanyakazi ambie tuongee pamoja, mwambie niko hapo nilipo, sio kuangalia kampuni jinsi inavyoanguka, niko mahali pale kwa ajili ya kuleta majibu. Wanakwaya tuongee kidogo, mwambie niko ndani ya kwaya, sio kuangalia mambo yakienda mrama, ila niko mahali pale kuleta uhai, niko mahali pale kuleta majibu katikati ya watu waliochanganyikiwa, katikati ya watu waliokata tamaa. Mungu amenipa kuwepo hapo ili niweze kuleta majibu, na ndio maana niko kwenye hiyo ndoa kwa ajili ya kuleta majibu kama baba, niko kwenye hiyo ndoa kwa ajili ya kuleta majibu kama mama, niko kwenye hiyo kampuni sio kuangalia bosi yangu jinsi anavyofeli, ila niko mahali pale kwa ajili ya kuleta msaada katikati ya watu walioshindwa. Na ndio maana niko Ubungo, niko Ubungo sio kuangalia mchungaji anafanya nini, ila niko Ubungo mahali hapa kwa ajili ya kushikamana na mchungaji na kuleta majibu katikati ya jamii ya watu waliokata tamaa. Ya. Piga kelele, sema amen. Tunataka kuwa na mijitu kama hiyo. Wazangu, wewe ni nini? Ambia umekuja kutazama, sijaja kutazama. Mimi ndo mpiganaji mwenyewe kwenye familia.